Karibu sana sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita tulipoishia ni tuliona Kamugisha au Franki alipokuwa na yule dada na alifanikiwa kupokelewa na kupelekwa kwenye gari ya yule dada. Maongezi ya hapa na pale yalichukua nafasi yake huku gari likiwa linaenda, lakini cha ajabu jinsi gari lilivyokuwa likizidi kwenda ndivyo walivyokuwa wanaisogelea bahari karibu. Endelea nami sehemu hii. Gari hilo lilianza kupita kwenye bahari huku kila sehemu lilipokuwa likipita kulijitengeneza barabara na hatimaye tuliweza kufika kwenye jangwa. Nilibaki nikitetemeka huku nikiwa nawaza ninayoyaona. Nilikuwa nikiota au ni kweli? Maana nilijaribu kufumba macho na kufumbua, lakini nilibaki kuwa pale pale. Kwa nini Mungu unaruhusu haya yatokee? Niliwaza huku nikiwa namtazama binti huyo aliyekuwa bado akiendesha gari bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Tunaenda wapi dada? Ilinibidi kukata ukimya na kumuuliza binti huyo. Na kupeleka kumuona mganga wa kuweza kukutoa kwenye matatizo ulionayo, na mpaka sasa ungekuwa umeshafariki, ila sisi ndo tulikuwa tunakukinga. Kivipi kwani? Nilimuuliza huku nikiwa namtazama usoni. Hayo sio muda wake kuyafahamu, sawa? Binti huyo aliongea huku akiwa anasimamisha gari. Nilishuka kwenye gari baada ya kufunguliwa mlango. Nilitoka kwenye gari huku nikiwa natazama huku na kule, lakini hakuna ambacho niliweza kuona kitu chochote, bali nyumba iliyokuwa mbele yangu. Karibu ndani, ila ya kupasa kuingia huku ukiwa unaingia kinyume nyume kama mimi. Binti huyo aliongea huku akiwa anaingia nyumba hiyo kinyume nyume, na mimi ilinibidi kuingia kama binti huyo alivyokuwa ameingia. Sasa hapa utakaa vema na usiwe na shaka na sehemu ya hapa. Sawa dada. Unajua wewe una kipawa kikubwa sana. Nataka umkubalie baba yangu ufanye naye kazi. Kipawa gani? Kwani mbona mimi sijui kama nina kipawa hicho? Wewe una kipawa cha kuimba, ila kama ukiweza kutukubalia unaweza kuwa tajiri mkubwa sana katika nchi hii, na pia utaweza kutufanyia kazi zetu vema. Au wewe unapenda kuishi kwenye mateso uliopitia na haujajiuliza mkono wako ulirudije? Hebu tafakari sasa hivi, unambie kama uko tayari kufa maskini ukiwa unateseka kama hivyo ulivyokuwa unateseka. Hapana, sitaki kuteseka kila siku na pia nauchukia umaskini. Umenena vizuri, ila unajua yote uliokuwa unapitia yalikuwa yana maana gani kwako? Binti huyo safari hii aliongea huku akiwa amenitazama usoni. Hapana, sijui. Charles alikuwa ni mimi, na pia bibi ambaye uliweza kumuona alikuwa ni mimi, na hata msichana yule wa kazi katika nyumba ya baba yako mkubwa alikuwa ni mimi. Kitendo cha kusema hivyo nilishangaa sana baada ya kuona kila alilokuwa akisema kwenye ukuta.
Ana wadogo zako walikuwa wanataka kutolewa kafara na mama yako mdogo ili aweze kupata utajiri, ila kama ungekuwa hujafika sasa hivi wote wangekuwa marehemu sasa. Asante kwa hilo, naomba muwasaidie wadogo zangu wasife. Niliongea huku nikiwa nina wasiwasi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo usiwe na shaka, ila utakuwa tayari kutufanyia kazi au? Niko tayari kuwafanyia kazi, ila msiwaue wadogo zangu. Hatuwezi kuwaua, ila fanya kuingia kwenye chumba hicho. Binti huyo aliongea huku akiwa ananionyesha chumba cha kuingia. Sikuweza kumjibu lolote. Nilianza kutembea kwa taratibu huku nikiwa nina hofu kuu. Usiogope kitu chochote kile, ingia tu. Binti huyo alinisihi kuingia kwenye chumba hicho. Sawa, naingia. Niliongea huku nikiwa naingia kwenye chumba hicho. Kitendo cha kufungua tu mlango, niliweza kuona popo wakiwa wanazunguka kwenye chumba hicho. Ingia ili wadogo zako wasiuawe. Binti huyo aliongea huku akiwa ananisisitiza kuingia. Na kweli niliingia kwenye chumba hicho, na mara baada ya kuingia tu mlango ulijifunga. Kila nilipokuwa natazama chumba hicho sikuweza kuona kitu chochote, bali niliona popo tu wakiwa wanazunguka kwenye chumba hicho. Ana mara muda huo huo watu waliokuwa wanaonekana wachafu walianza kuja nilipokuwa, huku wakiwa wametanua midomo yao. Nilipiga kelele, ila cha ajabu kelele zangu hazikuweza kutoka kwenye koo langu. Watu hao wachafu walinisogelea zaidi na walinikumbatia. Cha ajabu kila aliyekuwa ananikumbatia alitoweka kwenye chumba hicho mpaka wote walipoisha. Sasa kijana, imekuwa vema sana ya kupasa kusogea hapa ukutani na kuchoma kwa kisu. Sauti ilisikika kwenye chumba hicho, na sauti yenyewe ilikuwa ikinguruma kwenye chumba hicho. Nilisogelea kisu ambacho kilikuwa kwenye meza iliyokuwa kwenye chumba hicho. Choma kitu chochote ambacho utakiona na uchome unapotaka wewe. Sauti hiyo iliongea tena. Na mara ile ile alitokea mke wa baba mkubwa akiwa amelala. Choma haraka kabla hajatoka, maana huyo ndo amesababisha familia yenu kuteseka. Kitendo cha kusikia hivyo, nilimchoma kisu kwenye mguu mwanamke huyo. Ile baada ya kuchoma tu, damu zilianza kumwagika kwenye chumba hicho. Mume wangu, mguu, oh, mguu nawasha. Mume wangu, mguu nawasha. Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anajaribu kumuita baba mkubwa aliyekuwa amelala fofofo. Vizuri sana. Kijana, umeweza kuweka saini yako kwenye himaya yetu, na kuanzia sasa utakuwa na pesa nyingi sana. Sauti hiyo iliongea huku ikiwa inajirudia mara kadhaa. Mlango wa chumba hicho ulijifunga, na safari hii popo walikuja wengi katika chumba hicho wakiwa na karatasi nyingi sana. Chukua karatasi hizo, maana ndo utakuwa unazitumia kuandikia nyimbo zako, na nyimbo zako ziwe za mapenzi tu, zisiwe na ujumbe wowote ule mwingine. Sawa, ila sasa sijui kuimba. Niliongea huku nikiwa naangaza popo hao waliokuwa wamenizingira huku wakiwa na karatasi. Na baada ya muda kidogo walianza kurusha karatasi hizo sehemu niliyokuwa. Wewe una kipawa hicho cha kuimba, ila ulikuwa una kipawa cha kuimba nyimbo zingine, na huko sehemu nyingine, hivyo najua fika utafanya kazi vema. Na kuna siku ulisema unataka kuniona au? Ndiyo, nataka nikuone. Okay. Muda huo huo kimbunga kilitawala sehemu hiyo ya chumba hicho. Hata popo hao nao walianza kupeperushwa kwa juu. Mara kiumbe cha ajabu kiliweza kutokea katika chumba hicho. Kiumbe hicho kilikuwa na meno marefu makubwa na hata makucha yake yalikuwa makubwa sana. Mdomo wake ulitoa harufu kali sana. Ndo mimi uliyekuwa unataka kuniona, hivyo usiwe na shaka na mimi wala kuwa na uoga na mimi. Na pia huko duniani tuna wasanii wengi ambao wanatutumikia kwenye himaya yetu, na wewe utakuwa mmoja wetu. Japo nimekwambia uimbe mapenzi, ila unaweza kuimba nyimbo yoyote ile ukiwa na maana ya huku. Kiumbe hicho kiliongea huku harufu kali ikiwa inatawala sehemu hiyo. Sawa, niliongea huku nikiwa natetemeka zaidi baada ya kuona kiumbe hicho kiligofya sana kutazamwa mara mbili. Na mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa sehemu yetu ya 9. Usikose basi kuungana nami sehemu inayofuata ili tuweze kujua ni yapi yataendelea. Jifunze, sio kila anayemtumikia Mungu humtumikia kwa imani. Wengine humtumikia Mungu mbele ya watu, ila kwa nyuma ya pazia hufanya mambo ambayo hayasemeki.